Mfuko wa mbunge oye! Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi, Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni, pamoja na ujumbe uliofuatana nao, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mbunge, asubuhi hii ya leo tupo katika kijiji cha Kanambe pamoja na viunga vyake kwa minajili ya kukabidhi mpira wa kusambazia maji safi na salama katika kijiji hichi cha Kanambe. Kwa niaba ya wananchi wa kijiji hichi cha Kanambe, tuendelee kukushukuru kwamba tokea ulipochaguliwa katika jimbo hili la Wingwi bado unaendeleza kama vile ulipopita katika harakati za kuomba kura kwamba utawashughulikia wananchi kwa kadiri hali itakavyoruhusu, na leo hii tupo hapa. Kwa hiyo mimi niseme asante sana na nikushukuru na ile kauli yako mbiu unayopita ukisema kwamba maendeleo hayana chama. Kwa hiyo hiyo ni kauli yako na unaifanyia kazi kwa vitendo. Na baada ya kushasema hayo, ni kushukuru na nirudishe kikao kwako kwa ajili ya itifaki nyingine, na nitamke rasmi kwamba kikao nimekifungua.
Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano aliyepitia jimbo la Wingwi, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa wilaya ya Micheweni, waheshimiwa viongozi wengine mliopo, ndugu wazee wangu, ndugu zangu, kaka zangu, mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima na wenye afya na tukiwa na dhamira ya kupokea vifaa ambavyo tulikuwa tuna hamu navyo kwa muda mrefu. Lakini baada ya hapo na mie nimeambiwa nisalimie, baadaye niwakabidhi viongozi wengine, halafu tufanye lile lililokujia. Sasa mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya wenzangu nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutekeleza lile ambalo aliahidi. Na hivi ndivyo waungwana walivyo. Na Waswahili twasema muungwana ni kitendo, na ungwana ni kusema halafu ukatenda. Sasa yeye alisema kama pindi mtakaponichagua basi kuna mambo kadha wa kadha wa kadha nitayafanya. Na moja alilolisema ni hili, kwa kuthamini kwamba nyinyi akina mama ndio wazee wetu na ndio ambao mnabeba kazi nyingi za majumbani kuliko ni sisi wanaume. Ndio ukweli, tukitaka hatuetaka basi, lakini huo ndio ukweli. Kuna mmoja alisema kwamba mwanamke ana kazi nyingi zisizo ujira, na akachora kikatuni, na akasema mwanamke anka kwanza na alala mwisho. Ta shamba tuweza kwenda shamba pamoja, basi tukishalima yale majembe yetu, basi akabeba kuni, akabeba na mtoto mgongoni, na yale majembe nayo tukampa yeye akabeba, yeye tukapunga mikono. Akija nyumbani sasa yeye mwanamume angoja chai, alala kitandani, yeye yule ashughulika, akazinge kuni, akazinge maji. Hayo maji ambayo na nyie hapa mlikuwa mna shida nayo, hamunayo, mhangaika nini lile pale tangi la maji. Lakini kwa bahati mbaya nyie alikuwa hayajawafika hapa. Sasa kwa imani ya mheshimiwa mbunge wetu akasema, mkinichagua nyie tawapa mipira. Sasa leo kankuja nayo.
Kwa hiyo mie hapa nilipo roho yangu nyeupe, sijui nyie. Nanyi mvivyo eh? Basi insha Allah tumshukuru kwa tendo hilo na tuwe tayari kuipokea, na tukishaipokea basi ni imani yetu kwamba kesho fundi yupo huyu, huenda ikafungwa. Ikifungwa matarajio yetu ni kupata maji. Ila mkishapata mtoe shukurani, ndivyo eh? Kwa Mungu, lakini wale waliosababisha kufika haya maji. Na shukurani nyingine pamoja na hayo, moja shukurani katika hizo pamoja na kuitunza haya rasilimali. Shukurani nyingine ni kumpongeza, maana mtu akifanya vyema apongeza, hakuna asiyetaka shumigwa. Hivyo mtu ukimshumiga afanya na jengine zaidi. Kwa hivyo naye japo mkisirisiri tumshumige, kamfanya jambo kubwa. Jengine ni kuyatunza na kulipia yale maji, kwa sababu twatakiwa mtu wa maji atasema akitaka, ingawa sema hebu sema lakini wenye wao husema kama kila tone gharama. Kwa hiyo maji yakishafungwa hapa, isije kuwa sasa yaachiwa watoto wakiyaharibu. Kuna wenzetu watakuwa hawapati kama mlikuwa hamkipata nyie. Kwa hiyo ni muhimu kuyatunza haya maji ili tupate na tuweze kuishukuru hii neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa wenyewe yupo, sitaki niseme mengi kaja nikaharibia pointi zake kubwa.
Kuna wenzetu sasa hivi wako vitandani, wengine wanatayarishiwa maziko. Kwa hivyo sisi tuliopo hai bado tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni afisa wa maji wilaya ya Micheweni, na kubwa kwanza ni kumshukuru mbunge kwa kujua tatizo la kijiji hichi cha Kanambe, kwa sababu Kanambe sio kwamba hapana maji, kuna wengine tu bado hayajawafika. Kuna kijiji kipya ambacho kwamba hawajafikiwa na maji. Kwa hivyo aliliona hilo na kweli ile ahadi ametimiza. Ila mimi niseme tu kwamba huduma ya maji ni huduma, ni uhai. Maji ni uhai. Kwa hivyo lazima tutunze kwanza hayo maji, tutunze miundombinu hiyo iliyowekwa, itakowekwa, halafu kama alivyosema mkurugenzi, kwa sababu hatujalipia maji, tunachangia tu yale maji, tunachangia maji 4,000 ni kuchangia, lakini baadaye tutakuja nunua maji, maana kuna ile prepay, unakwenda kununua ofisini, unakwenda kununua, leo nataka maji mfano lita 10,000 5,000, unanunua pale, yakimalizika tu yale maji yanakata. Kwa hivyo sasa hivi tuendelea kuchangia tu, na kuna wengine sasa hivi kuna baadhi ya watu wana mita ambao mita hazijawa nyingi wilaya Micheweni, lakini kuna baadhi wanazo na wanatumia kwa mita, lakini sisi bado sasa hivi kuna wengine bado wanatumia hivi hivi flat rate. Kwa hivyo hao watakaobahatika maana kuungiwa hayo maji. Kwa hivyo tunawaomba kwanza wachangie. Kuna fomu maalum ya uungaji wa maji, kuna masharti mule, utasema mwenyewe, kuna tamko pale kwa mimi nimekubali kuungiwa maji na kwamba sitokuwa na pingamizi, mfano laini ile kuungiwa mtu mwingine, na niko tayari kulipia maji kila ikifikapo mwisho wa mwezi. Jamani, tuko pamoja eh? Tuko tayari hilo eh? Kwa hivyo inshallah mimi nasema kazi inaendelea, au sio?
Ndio.
Kazi inaendelea, tutalaza mabomba na tutaanza kutumia huduma ya maji. Kwa hivyo inshallah tutakapoanza kutumia maji pia tutunze miundombinu, watu wasijenge ndani ya bomba. Kuna jamaa niseme tu kwamba juzi alikufa mtu mmoja kule Kibendera, si wapi, bwana aso Makomeni Kibendera sawa. Mimi nilipigwa simu kwamba kuna bomba limepasuka au limepasuliwa, kumbe kuna mtu kalijengea ndani ya mabanda.
Walikwenda kuchimba ufuo, katika kuchimba ule ufuo wakaligonga. Dakika 5 nyumba ishajaa maji. Dakika 5 tu ishajaa maji. Kwa hivyo lazima tujue kwamba hapa pana bomba, inatakiwa nyumba kama mita 5, mita 5 na bomba iepukane pale. Kwa hivyo inshallah hilo ndio lango kubwa, tuzidi kutumia huduma hii ya maji safi na salama. Kwa sababu gani? Alafu niwaambia kuna mbio mbili aliyosema mkurugenzi, tone moja ni gharama. Ukiona maji yanamwagika toa taarifa, kwa sababu sisi hatujui, naweza bomoa likapasuka pale bomba, sisi hatuna habari. Kwa hivyo njoo toe taarifa ofisini pale ili watu waweze kufuatilia. Inshallah, kwa hayo machache nimkaribishe mbunge.
Kilindini oye! Na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukakutana leo hapa kwa shughuli yetu hii. Pia niwaombe tu wanawake au wanajamii wa kijiji cha Kanambe, hii neema ambayo itatufikia tuitunze, kwa sababu tutakapoitunza ndo namna tutakapokuwa tunamuunga mkono huyu mwenzetu kwa hili alilolifanya. Mimi sina mengi, ila nawaomba tu tumuunge mkono mwenzetu, hili alilolifanya si dogo, na atafanya makubwa zaidi huko twendako. Karibu.
Mapofu, ndugu mkurugenzi wa halmashauri wilaya Micheweni, Mheshimiwa diwani, ndugu afisa wa maji, viongozi wa chama kiongozwa na katibu wa CCM jimbo la Wingwi, pamoja na viongozi wangu tuliofuatana nao, viongozi wa wilaya, katibu wa CCM wilaya pamoja na katibu mwenezi, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanahabari, wananchi, wazee wangu, kina mama, itifaki inazingatia. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wale wakubwa shikamoni, wale vijana wenzangu, habari za asubuhi.
Safi sana.
Wazee wangu, na mimi nianze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia mpaka asubuhi hii tukiwa tuna neema yake ya uhai na afya njema. Aidha, nichukue fursa hii kuwapongezeni wazee wangu na kuwashukuru kwa kuitikia huu wito katika tendo hili la utekelezaji wa ahadi zangu, kama wenzangu walivyotangulia kwamba katika kipindi cha kampeni, nakumbuka kama leo nilikaa hapa na wanakijiji wa Kanambe wakati natafuta ridhaa. Nilikaa kwenye mzizi huu hapa wa muembe, na leo nilitamani nikae hapo, lakini waliwahi wao kukaa. Nikaomba kura, nikaomba ridhaa. Wana Kanambe kwanza waliniahidi kwamba watanipa kura zao, na nashukuru kwamba walinipa, na hatimaye leo ni mbunge. Lakini katika kuomba kura hizo kuna mambo niliahidi kwamba pindi nitakapokuwa mbunge, kwanza nitakuja tena kukaa kwenye mzizi huo huo wa mwembe ili sasa tupokee zile changamoto zao. Ndugu viongozi, nitamke kwamba ahadi hiyo kwanza nishaitekeleza. Nilikuja tena kukaa hapo hapo wakati ni mbunge. Nilikuja tukakaa pamoja, nikasikiliza changamoto zao. Miongoni mwa changamoto alizonieleza ni changamoto ya maji ambayo leo nimekuja kuitekeleza. Sasa wazee wangu, kipekee ni washukuru sana. Kwanza kwa kutoa mashirikiano kwangu kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi, baada ya kuwa mbunge, bado mkaleta mashirikiano kwangu. Tukaitana hapa moja, tukakaa pamoja na tukazungumza. Utaratibu huu ndio viongozi tunaotoka Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu wanavyotuelekeza kwamba baada ya kuchaguliwa turudi kwa wananchi sasa waliotuchagua ili kusikiliza changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi. Sisi ni wabunge ambao tunawakilisha wananchi. Tumechaguliwa kwa ajili ya kutetea, kutatua kero za wananchi, kuwasemea kwenye vyombo vya kutunga sheria, yani kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kusikiliza changamoto zao na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Hata utekelezaji, hata kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 imezungumzia vizuri namna ya kutatua changamoto za wananchi ikiwemo changamoto ya maji. Tunafahamu katika jimbo letu la Wingwi kuna baadhi ya vijiji ikiwemo kijiji cha Kanambe mji mpya bado haijanufaika na huduma hii ya maji. Sasa kama viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma bora, wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Wazee wangu, leo nipo hapa kukabidhi mipira ya maji ambayo itakwenda kuungwa muda si mrefu na kuweza kupata huduma hiyo. Lakini nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa Kanambe, kijiji cha Mji Mpya, kwamba maji yatakayofungwa kwanza tuwatumie kwa uangalifu, tukijua kwamba maji ni gharama, kila tone moja ni gharama. Sasa tuwe tayari kuyatumia kwa uangalifu na kuitunza miundombinu hii ya maji ili iweze kutusaidia kwa muda mrefu. Tutakapoyatunza ndipo atakapoweza kutusaidia. Mimi huku sitokuja kuchota maji, ni nyinyi ndio ambao mtachota maji. Kwa hiyo hichi mkione kama ni la kwenu, na sio kuliona hili ni la kwenu, nyinyi ndio mtakao faidika na mradi huu. Jengine, viongozi wangu, wazee wangu, kama viongozi wenu tunaahidi kutoa mashirikiano na kuendelea kutekeleza zile ahadi zetu. Nafahamu kwamba kijiji cha Kanambe bado kuna changamoto ya umeme na tayari tushaanza kufuatilia, na niahidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeme pia utafika. Umeme pia utafika. La muhimu ni kuendelea kutoa mashirikiano kwa viongozi wetu na serikali zetu. Lakini aidha, pamoja na hiyo, kuna mengi ambayo tumefanya. Muda si mrefu saizi ndio gari ipo halmashauri pale inateremsha vifaa vya hospitali ambavyo nimevileta mimi na natarajia kukabidhi mwezi unaokuja, ikiwemo vifaa vya mama na mtoto, vitanda vya kujifungulia. Nafahamu kuna vituo vyetu vya afya Sizini na Kanambe, wapi Wingwi, vinakabiliwa na upungufu wa vifaa ikiwemo vitanda vya kujifungulia kwa kina mama. Kwa hiyo mzigo huu ambao nimeuleta saa hizi unateremshwa hapo halmashauri ni pamoja na vifaa hivyo. Hizo ni jitihada ambazo tunaendelea kuzichukua viongozi wenu, na ni kama wabunge tutaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba inaleta huduma bora kwa wananchi, inaleta maendeleo kwa wananchi, na huo ndio wajibu wetu. Lakini tuendelea kuwasemea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zile shida zenu, kero zenu ambazo zinawakabili wananchi, tukifahamu kwamba jimbo la Wingwi, kijiji cha Kanambe ni sehemu ya Tanzania, ni sehemu ya Zanzibar. Kwa serikali ina wajibu wa kuwaletea maendeleo, na sina wasiwasi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ni serikali sikivu na viongozi wetu wanaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba anatatua kero za wananchi, wakijua kama huo ndio wajibu wao na huo ndio wajibu wa serikali. Kina mama, sitaki nichukue muda mwingi, nataka niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya kazi na kuendelea kuipa mashirikiano serikali yetu pamoja na viongozi wetu wa kitaifa. Baada ya machache niseme kwamba nashukuru sana kunisikiliza na niko tayari kwenda kukabidhi mipira. Na nitoe wito sasa, nigeuke kwa afisa maji. Afisa maji, tulikuja hapa kuangalia na kufanya tathmini, na ukaniahidi kwamba tutakapofunga mabomba haya watu watapata maji. Nitoe wito au nikuombe kwamba tuhakikishe watu wanapata maji. Tusijefunga bomba alafu ikawa watu hawapati maji. Itakuwa lile lengo na azma yetu bado hatujaifikia. Niombe utumie utaalamu wako, utumie maarifa yako, uhakikishe watu wanapata maji, wananchi hawasumbuki kufuata huduma ya maji. Baada ya machache, Mheshimiwa Sheha, nakushukuru sana, viongozi nashukuru sana, asanteni sana kwa kusikiliza. Naomba sasa tuende tukakabidhi. Tupate wananchi kumbe.
Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sambamba na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tushukuru uongozi uliofika hapa ambao ni pamoja na mbunge pamoja na viongozi wenzake kwa ajili ya kuja kijiji chetu cha Kanambe na kutekeleza ahadi ambayo imewekwa. Nikumbushie kwamba hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Kwa hiyo tumetendewa wema na sisi tulipe Kwa hiyo hiyo ni shukrani, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa hapa ulimwenguni na mpaka kesho akhera.
Wema.
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Haya.
Asante sana kwa mpongeza mbunge kwa shukrani yake aliyotufanyia kutuletea maji katika kijiji cha Kanambe, na maji hayo tunataka tuyatumie kwa uzuri ili apate afurahike na pia tufurahike. Twashukuru Mwenyezi Mungu amjalie ampe baraka duniani mpaka kesho.
Tosha.
Na huyu mwingine.
Asalamu alaykum. Haya, tunampongeza mbunge wetu kwa kutu. Jina naitwa Husna Masudi Abdi, mkazi wa kijiji cha Mji Mpya Kanambe.
Weka huko.
Mpate
Lete nikukamatie.
Mwalimu Hassan.
Mkono mmoja wa mpaye, mkono mmoja wa sababu ya huu.
Mimi Omar Issa Kombo, mbunge wananchi jimbo la Wingwi, nakabidhi vifaa hivi vya maji kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Kanambe mji mpya, vifaa vyenye thamani ya shilingi 2,170,000 kwa ajili ya wananchi leo tarehe 13 mwezi wa 8 2021.
Mimi Sheha wa shehia ya Wingwi Mapofu nakubali kupokea vifaa vya kuungia maji kwa ajili ya kijiji cha Kanambe mji mpya asubuhi hii kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi ndugu Omar Issa Kombo, na ninawakilisha wananchi na sina tatizo kwa hili.